Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo linamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ambaye inamaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Wana wa Israeli. Bahashem tena ni kwa jina la Rakaha Kadashi, ni Roho Mtakatifu. Unaona, kwa hiyo leo nitaenda kuelezea Isaya 34:4. Lengo langu hasa ni Isaya 34:4, lakini tunaweza tukasoma Isaya 34 yote. Hii inaenda kwenye mwisho wa dunia ambao utakuja kwa njia ya vita tatu ya nyuklia, ambapo huko kanisani au kwa maana nyingine inajulikana kama vita ya Armageddon. Kwa hiyo ndo Isaya 34 ilikuwa inaenda, hususani 34 na 4 anakwambia karibuni enyi mataifa mpate kusikia. Mataifa wanasikiaje? Mataifa wanasikia kupitia manabii. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Amosi 3:7 anakwambia Mungu hatafanya kitu chochote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. Na hizi siku tunazoelekea Mungu anataka kufanya mambo makubwa ambayo kwa Kiingereza tunaita end time prophecy. Nabii ambazo zimebaki hazijatimizwa zitatimizwa katika wakati huu huu tunaoisha. Anakuambia sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie, nacho kisijazacho ulimwengu na vitu vyote viutokavyo. Maana Bwana ambaye ni Yahawa ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote. Ni hasa ukienda kwa majeshi ya mataifa makubwa kama NATO. Unaona Marekani pia nayo ni sehemu ya NATO, mataifa ya Ulaya ni sehemu ya NATO, alafu pia kuna Urusi na China. Unaona, kwa hiyo Mungu ana ghadhabu na hasira juu ya jeshi lao lote. Anakuambia amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa. Kupitia nini? Kupitia vita ya tatu ya dunia. Anakuambia watu wao waliouawa watatupwa nje na uvundo wa maiti zao utapaa juu na milima itayeyuka kwa damu zao. Unaona kwa nini? Kwa sababu ya yale mauaji ambayo Mungu atayafanya. Anakwambia na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa. Biblia inakwambia na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa. Biblia ilikuwa inaongelea jeshi gani? Ngoja tuone. Tuanzie na kitabu cha Obadia 1:4, anakwambia ujapopanda juu kama tai. Mungu alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na Esau. Ndio maana Obadia hapa juu kabisa anakuambia kitabu cha Edom kiburi cha Edom kitashushwa. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea na Esau Edom, ambao kwa hivi leo wanajiita wazungu au watu weupe. Anakuambia ujapopanda juu kama tai, na ndio maana unapoenda kuangalia kwenye kila bendera ya haya mataifa ya watu weupe au watoto wa Esau, huwa wanajiita weupe, lakini kiuhalisia wanatakiwa wawe wekundu, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota. Kwa hiyo hii ilikuwa inaenda kwa nini? Jeshi la anga la haya mataifa, ukianzia na Marekani, Urusi na NATO na EU, wana jeshi la anga ambao kibibilia hiyo tunaita ni mbingu ya pili. Unaona, ukiwa unaangalia juu pale macho yako yanapoishia hapo ndo mbingu ya pili inaanza. Kwa hiyo Esau kaweka huko, sasa hivi anampaka kambi za jeshi kule juu, tunaita Space Force. Unaona, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Ndio maana sasa ukirudi kwenye Isaya, unaona, ukirudi kwenye Isaya sasa ya 34:4 anakwambia na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa. Kule kwenye Obadia tumeona kwamba Esau ataweka viota vyake kwenye nyota za angani. Pale nyota zilipo, hiyo ndiyo mbingu ya pili, au kwa kisayansi tunasema kwenye orbit. Unaona, nakwambia na mbingu zitakunjwa kama karatasi. Mbingu kukunjwa kama karatasi, hiyo tunaenda kama ushawahi kuona bomu la nyuklia lilikuwa linalipuka, ule moshi wake huwa unapanda angani kama mtu anakunja karatasi.
Unaona, kwa hiyo hicho ndio Nabii Isaya pamoja na nabii nani, pamoja na Yohana wa Ufunuo pia naye aliona. Anakuambia na jeshi lao lote litayayuka kama vile jani la mizabibu linyeukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyeukavyo na kupukutika. Kwa hiyo hapa kuna vitu kama viwili hapo unatakiwa uelewe, na jeshi lao lote litanyauka. Kwa jeshi lao lote litanyauka. Twende kwenye kitabu cha Amos tena, Amos 9:2 anakwambia wajapochimba waingie katika kuzimu. Kwa hiyo hii inaenda kwa watawala wa hii dunia au watoto wa Esau ambao wanashikilia hizi nyadhifa kubwa kubwa. Wao wanajua kwamba vita ya tatu ya dunia inakuja, kwa hiyo wametengeneza mahandaki. Kwa hiyo Biblia inakwambia wajapochimba wengine waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko, nao wajapopanda hata mbinguni. Kwa hiyo watakuwa na makazi huko mbinguni. Hii ni mbingu ya pili tunaongelea, nitawateremsha huko. Tukitoka hapo, ili kuthibitisha kabisa hili jeshi la mbinguni linaloongelewa hapa ni nini, tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana 12:7, anakwambia kulikuwa na vita mbinguni, ambapo hapa tunaongelea mbingu ya pili. Hapa hatumuongelei shetani alipigana huko kwenye mbingu ya tatu. Hii tunayoishi ni mbingu ya kwanza, hiyo ambayo macho yako yanaishia hapo, hiyo ni mbingu ya pili. Mbingu ya tatu ni ambayo huioni, huko ndo Mungu anakaa. Kwa hiyo hii mbingu inayoongelewa hapa ni mbingu ya pili. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hili neno malaika linamaanisha watumishi. Kwa hiyo hii ilikuwa haimaanishi kwamba ni shetani kabisa yule, tunasema nini? Tunasema yule roho. Unajua kuna shetani mtu na kuna shetani roho. Mtu yoyote anayefanya kazi za Mungu huyo ni shetani. Ndio maana mtu yoyote anayefanya kazi za shetani huyo ni shetani katika mwili. Unaona, ndio maana Yesu ukienda kusoma maandiko alimuita Petro, toka mbele zangu wewe shetani, kwa sababu mambo aliyokuwa anaongea Petro yalikuwa hayatakiwi yatoke mdomoni kwake. Kwa hiyo huyu shetani anayeongelewa hapa ni hawa wazungu ambao wameweka kambi zao za jeshi pale kwenye mbingu ya pili, wakimsubiria Yahawashai atakapokuwa anatokea ili wafanye vita naye. Na hili joka linaongelewa hapa, hili joka lenye vichwa 7 na pembe 10, hili joka hapa tunaongelea ni utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi kwa sasa hivi umekuja kwa njia ya NATO na EU. Anakwambia nao hawakushinda wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Sasa hapo ndio unarudi kwenye Isaya sasa. Unaona? Unarudi tena kwenye Isaya. Kwa hiyo tunaenda mstari baada ya mstari. Isaya ya 34:4 anakwambia na jeshi lao lote litayeyuka kama vile jani la mzabibu, na jeshi lao lote litayeyuka. Kwa hiyo tumeona kwenye Ufunuo wa Yohana 12:7 kwamba hii vita hawakushinda na mahala pao hapakuonekana mbinguni kwa sababu watayeyushwa na nani? Na Mikaeli na malaika zake pamoja na Yahawashai. Lakini Biblia inaendelea kukwambia kama vile jani la mzabibu linyeukavyo na kupukutika. Kwa hiyo hiyo sentensi hapo ilikuwa haiendani na ile inakwambia jeshi lao lote litanyauka. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye Yahawashai, Mikaeli na malaika zake watakapopigana na majeshi ya Esau na mataifa mengine ambao wana kambi zao za jeshi kwenye mbingu ya pili. Hili jani, mti kupukutisha majani, hii ilikuwa inaenda kwenye vita ya tatu ya dunia au vita ya Armageddon. Kile kitendo cha Yahawashai, Mikaeli na malaika kuivamia hii dunia, kwa sababu kila siku Esau anakuambia kutakuwa na alien invasion. Ile alien invasion itakuwa ni kama kuna viumbe vingine toka sayari nyingine vitakuja kuvamia dunia, wale ni malaika. Kwa hiyo malaika watakapokuwa wanamsafisha Esau kutoka kwenye mbingu ya pili pale, muda ule ule na vita ya Armageddon itakuwa inaendelea. Kwa hiyo haya majani au huu mtini utakavyokuwa unapukutisha majani yake, hiyo ilikuwa ni inasimama badala ya vichwa vya nyuklia. Vitakuwa ni vingi kiasi kwamba vimefananishwa na mti upukutishao majani yake. Kwa hiyo tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 6 kuanzia 13, nakwambia na nyota zitaanguka juu ya nchi, ambayo hiyo pia ilikuwa inaenda. Kwa hiyo majani kupukutisha majani na nyota kuanguka juu ya nchi, hiyo ilikuwa inaenda kwenye vile vichwa vya nyuklia. Anakwambia kama vile mtini, unaona? Kama vile mtini upukutishavyo mapoodha yake utikisafo na upepo mwingi. Kwa ule upepo ambao utautikisa huu mti ilikuwa inaongelea Hususan Marekani. Ndio maana yule kipofu alipotibiwa, alipoponywa macho na Yesu akaulizwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Mti unaweza ukawakilisha watu, mti unaweza ukawakilisha falme au nchi. Nakwambia kwa hiyo haya mabomu ya nyuklia yatakapokuwa yanadondoka, hasa kile kichwa cha bomu cha nyuklia ukikiangalia vizuri unaweza ukadhani ni nyota inaanguka, au manabii na mitume wakafananisha na mtini upukutishao majani. Kwa hiyo itakuwa ni mengi hasa. Nakwambia mbingu zitaondolewa kama ukurasa. Unaona lile bomu la nyuklia likipiga chini ile tunaita ni mushroom cloud, ile inapanda kama wingu kwenda juu. Ule unakuwaga ni moshi wake, moshi wa nyuklia unapanda kama wingu kwenda juu. Unaona, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja tuangalie, tuandike mushroom cloud. Mushroom cloud. Ngoja tuende tuangalie. Unaona? Unaona hapa? Nadhani hiyo inaonekana. Kwa hiyo bomu la nyuklia likipiga, huu ndio ule moshi sasa. Moshi unapopandaga kwenda angani ni kama vile mtu anakunja karatasi. Kwa hiyo ndio ilikuwa inamaanisha hivyo, ni kwamba mbingu zitaondolewa kama ukurasa unavyokunjwa na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kwa hiyo hiyo milima ilikuwa inaenda kwa nini? Ilikuwa inaenda kwa hizi tawala za dunia. Hiyo kisiwa ilikuwa inaenda kwenye visiwa kabisa, baadhi ya visiwa kutokana na lile tetemeko litakaloitikisa dunia. Ndio maana Biblia inakwambia dunia itawayawaya kama mlevi. Kwa Kiingereza inakwambia kwamba the earth will really to and fro, katika muhimili wake. Kwa hiyo baadhi ya visiwa ambavyo haviko imara vitatoweka, nakwambia kikahamishwa kutoka mahali pake. Unaona? Kwa hiyo turudi kwenye Isaya. Nivumilie kidogo maana hizi Biblia zetu na simu zetu hizi ni kipengele. Anakuambia Isaya 34, tumerudi sasa. Kama vile jani la mizabibu linavyopukutisha na kupukutika. Kwa hiyo ile jeshi la angani litakavyo fanyaje? Litakavyonyaushwa, yani litakavyoondoshwa. Hiyo ilikuwa inaenda kwa majeshi ya Esau yatakayokuwa yamemsubiria Yahawashi pale, haya manani ma military base mbalimbali hapo kwenye nini, kwenye atmosphere tunasema. Lakini hili mizabibu inapopukutisha majani, hili ilikuwa inaenda kwenye vichwa vya nyuklia, na kwamba kama jani la mtini linavyo likaukavyo na kupukutika, na kwamba maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama utashuka kwa Edom, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Obadia. Kitabu cha Obadia kilikuwa kinaenda kwenye hukumu ya Edom na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu. Hapa amekupa ni Obadia 1:14. Ngoja tuende kwenye Obadia 1:14. Unaona? Obadia 1:14 anasema, wala usisimame penye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Kwa hiyo hii ilikuwa inaenda kwa Esau. Kwa nini sasa Esau Mungu anamuita ni mtu wa laana yake na atamletea hukumu kubwa hii kwa njia ya vita ya Armageddon? Ni kwa sababu ukienda huko nyuma kwenye historia, wazungu wamewanyanyasa sana, au kwamba watoto wa Esau au kwa sababu wanajiita wazungu wamewanyanyasa sana wana wa Israeli, wakaja tena na huko Afrika, hiyo haikutosha, wakatuchukua wakatupeleka utumwani. Hiyo ndio sababu anakuambia upanga wa Bwana umeshiba damu, umenona kwa unono na kwa damu ya wanakondoo na mbuzi na kwa mafuta ya figo na kondoo wanaume. Maana Bwana ana dhabihu huko Bozra, machinjio makubwa katika nchi ya Edom. Kwa hiyo hii nchi ya Edom kwa sasa hivi ni Marekani, kwa sababu ukienda kwenye hilo neno Bozra, Bozra ulikuwa ni mji mkuu kwenye ufalme wa Esau zamani, pale Petra Mount Seir.
Sasa hivi mji mkuu wa Esau Edom ni wapi? Ni Marekani. Hao ndio makao makuu ya Esau Edom hapa kwa hii dunia sasa hivi. Kwa hiyo huu upanga wa Bwana umeshiba kwa damu, na huo upanga wa Bwana ni mabomu ya nyuklia, kwa sababu hiyo ni moja kati ya majeshi ya Bwana pia. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye Isaya 63, anakwambia kisasi dhidi ya Edom. Anakwambia ni nani huyo atokaye Edom mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bozra? Unaona? Kule anakwambia upanga wa Bwana umetiwa damu. Hapa naye anakwambia kuna mtu anatoka Edom, anatoka Bozra. Hii Bozra ni symbolic kwa Marekani. Huyo aliye na nguo za fahari anayekwenda katika ukuu na uwezo wake, mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa, kwani mavazi yako kwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye dhabihu. Anakwambia nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakukuwamo na mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliwakomboa umewadia. Unaona? Kwa hiyo huyo aliyekuwa anatoka Bozra huyo ni Yahawashai. Unaona, kwa sababu Yahawashai wakati anakuja na vita ya tatu ya nyuklia itakuwa inaendelea. Kwa hiyo yale mabomu ya nyuklia ni moja kati ya upanga wa Mungu. Anakuambia na nyati watateketea, watatelemka pamoja nao, na mahathani na mahathai pamoja na mafahari, na nchi yao italewa kwa damu, kama tulivyoona kwenye Isaya 63, na mavumbi yake yataoneshwa kwa shahamu, maana ni siku ya kisasi cha Bwana, kama tulivyoona kwenye Isaya 63 pia kwamba Mungu atajilipizia kisasi juu ya Esau Edom anaishi Bozra, mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni. Ni kwa sababu ya Sayuni, kwa sababu ya mambo ambayo waliwafanyia wana wa Israeli. Unaona, anakuambia na vijito vyake vitageuzwa kuwa rami, na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti, na ardhi yake itakuwa rami wakayo. Kwa hiyo hii inaenda kwenye vijito, kwa sababu mabomu ya nyuklia yatakapopigwa, wanaambiwa mabomu ya nyuklia yana nyuzi joto mara milioni ya katikati ya jua. Hili jua linalowaka tu likiwaka sana unashindwa hata kukaa nje, hasa pale katikati ya jua pale panapowaka. Zidisha mara milioni ndio unapata lile nyuzi joto zitakazotoka kwenye mabomu ya nyuklia, ule moto utakuwa na nguvu kiasi gani. Kwa hiyo kuna vijito vitakauka, anakuambia vitageuzwa lami. Unaionaje lami? Ukikiunguza kitu chenye nini, unasema kitu chenye mafuta wake kinageuka kinakuwa kama lami. Nakwambia na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti na ardhi yake itakuwa lami wakayo. Haitazimwa mchana wala usiku, moshi wake utapanda milele tangu kizazi hata kizazi. Itakuwa ukiwa, hapana mtu atakayepita kati yake milele. Kwa hiyo hiyo unaenda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, unaona? Ufunuo wa Yohana 14. Nakwambia 14, 11 nakwambia na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiaye huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ngoja. Ngoja nitafute nyingine. Milele na milele. Kwanza hii ipo kwenye Isaya tena. Kwa hiyo hii kwamba Yeremia 50:38 kwamba ukosefu wa mvua huu juu ya maji yake nayo yatakaushwa. Unaona? Kula alikuwa anakuambia vijito vitakaushwa.
Kwa hiyo Biblia inaongelea kitu kile kile. Kwa hiyo manabii mbalimbali waliona kitu kile kile. Na hii Isaya Yeremia ya 50 ilikuwa inaenda kwenye kuangamizwa kwa Babeli. Kwenye Isaya 34 ilikuwa inaenda kuangamizwa kwa Esau, au Mungu hujilipizia kisasi kwa Esau Edom. Vile vile na Isaya 63. Kwa hiyo hawa watoto wa Esau watakuwa wanakaa Babeli. Kwa hiyo ukienda kwenye historia ile Babeli ya zamani, wale walikuwa wanatawala wale si watoto wa Esau. Wale pale walikuwa ni watoto wa Hamu, tunawaita Makushaiti. Kwa hiyo hii Babeli hii inaongelewa hapa, hii ni Babeli ya kiroho. Vile vile inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17. Na kwa maana ni nchi ya sanamu ya kuza kuchongwa, nao wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Basi wanyama wakali wa jangwani pamoja na mbwa mwitu watakaa huko, na mbuni watakaa ndani yake, wala haitakaliwa na mtu milele, wala hapana mtu atakayekaa huko tangu kizazi hata kizazi, kama vile vilivyotokea Mungu alipoangusha Sodoma na Gomora. Na Marekani pia ni Sodoma na Gomora ya kiroho. Hiyo nayo ni sababu nyingine kwa nini Mungu ataiangamiza. Kama vile Mungu alivyoiangamiza Sodoma na Gomora kwa uovu wao, vile vile Marekani ataiangamiza vile vile, kwa sababu Marekani inafuata mambo ambayo Sodoma na Gomora waliyafanya. Na ukisoma Biblia, Mungu anakuambia Sodoma na Gomora iliwekwa kama mfano kwa watu ambao watakuwa wafanya matendo kama yale yale. Na sasa hivi ukiangalia Marekani imezidi Sodoma na Gomora kwa mambo wanayofanya. Anakuambia haitadhimwa mchana wala usiku, moshi wake utapanda milele tangu kizazi hata kizazi, itakuwa ukiwa, hapana mtu atakayepita katikati yake milele na milele. Tushaona hilo. Kaati na nungu wataimiliki, bundi wa kunguru watakaa humo, naye atanyosha juu yake kamba na ukiwa na timazi ya utupu. Wataita wakuu wake ufalme, lakini hawatakuwapo wakuu wake wote wamekuwa si kitu. Miiba itamea majumbani mwake, kwa sababu hapana mtu atakuwa anakaa. Kwa hiyo ile itakuwa ni kama ukumbusho. Tutakapokuwa kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tunakumbuka, Bwana, hey, Mungu aliifanyia vibaya Marekani. Kwa sababu watoto wa Esau walishika mboni ya jicho la Mungu. Anakwambia upupu na mbigili ndani na maboma yake, nayo itakuwa kama kao la mbweha na ua la mbuni, na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu na beberu, na anamuita mwenzie, naam, babe watoto anakaa huko na kujipatia raha. Unaona, hebu ngoja niangalie hao wanyama wanaowaongelea watakuwa ndio makao yao, kwa sababu kutakuwa hakuna watu huko. Imeandikwa vile vile kwenye kitabu cha Isaya ya 13. Isaya 13 nitaanzia 17, nakwambia tazama, nitawainua Wamedi ambao ni Warusi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu, na nyuta zao zitawaangusha vijana. Nyuta inaenda kwenye uta, kwa hiyo hii inaenda kwenye mabomu ya nyuklia. Tuliona kwa mfano kama ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra anakuambia kwamba mishale itakapoanza kupigwa kutoka mwisho wa dunia. Kwa hiyo ile mishale ilikuwa inasimama badala ya intercontinental ballistic missile. Ukiangalia ile rocket inayobeba bomu la nyuklia imekaa kama uta. Ile rocket inayobeba bomu la nyuklia huwa inatokaga kwenye kitu tunaita missile silo. Kwa hiyo ile missile silo ndio inakaa kama ile upinde, alafu lile rocket inayotoka pale kwenye ile missile silo linakaa kama ni uta au mshale. Kwa hiyo ni kama vile ni upinde na mshale. Nakwambia wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto. Kwa hiyo hawa Warusi ambao ni Wamedi wanaoongelewa hapa kwenye mstari wa 17, hawa Wamedi, kwa sababu Warusi pale sehemu wanaoishi pale ilikuwa ni nchi ya Wamedi. Hapa uwezo kukuta Urusi humu ndani kwa sababu Biblia imeandikwa zamani. Pale zamani walikuwa wanakaa Wamedi. Nakwambia na Babeli huo utukufu wa falme, ambao Babeli ndo Bozra, Babeli ndo sehemu ambayo Esau anakaa, ambayo ni Marekani pia. Uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei Babeli ya zamani, kwa sababu Babeli ya zamani haikuangamizwa kama Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hii ni Babeli ya kiroho, unaona, ambayo itaangamizwa kwa mabomu ya nyuklia kama vile Sodoma na Gomora ilivyoangamizwa na hakuna mtu aliweza kukaa pale tena.
Kwa sababu kwenye mabomu ya nyuklia kunatoka sulfa na makemikali mbalimbali. Hapa Mungu alipoiangamiza, hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko. Na unaposema Mwarabu kupiga hema yake huko, unapopiga hema unamaanisha nini? Kwa mfano kama Watanzania wanaposema mimi nataka nikujengee bwana, yaani tuwe mimi na wewe tuwe na mahusiano fulani, na mahusiano yanayoongelewa hapa ni biashara, kwa sababu wazungu wa Marekani na Waarabu wanachokifanya ni nini? Wanafanya biashara ya mafuta, wanafanya biashara ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo Mwarabu hataweza tena kufanya biashara na Marekani kwa sababu Marekani haitakuwa pale. Anakwambia wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko, lakini hakutakuwa na biashara yoyote, hakutakuwa na uhusiano wowote, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeangamizwa na itakuwa ni jangwa. Lakini huko watalala hayawani, mandege yanayoishi jangwani, wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majani watachezea huko, na mbwa mwitu, kama vile ilivyokuwa inaongelea Isaya 34 tu, watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa, na wakati wake ukaribu kufika. Kwa hiyo tunavyoongea mimi na wewe hivi, wakati wake ukaribu kufika. Unaona, kwa sababu sasa hivi Urusi, ngoja twende tukaone. Unaona Urusi, Urusi wamesema juzi kwamba mabomu ya nyuklia ya Urusi yanaitwa Sarmat manne tu. Unaona, can destroy America. Hiyo taarifa nadhani ipo. Ngoja tuone. Naona kama Google hii habari haipo, wakati ni trend. Warusi walikuwa wanaongelea yale mabomu manne ya Sarmat. Yale mabomu ya Sarmat ndugu yangu. Unaona sasa wazungu wanasema it cannot destroy. Unaona Russia ni Satan 2 nuclear missile ambao ni Sarmat capable of destroying the whole world wakitaka. Lakini hiyo sio mipango ya Mungu. Sehemu tu ambayo itakayoangamizwa na mabomu ya nyuklia ni Marekani, alafu na ile nchi ya Israeli pale. Hizo ndio sehemu mbili ambazo zitatandikwa na mabomu ya nyuklia kabisa. Kwa hiyo turudi hiyo naona hiyo taarifa ya habari wameificha ficha, sioni hapo. Sije nikapoteza muda wangu. Turudi kwenye kitabu chetu cha Isaya 34. Anakwambia mstari wa 14, anakwambia na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu na beberu wanamuita mwenzie, naam mabewatoto anakaa huko na kujipatia raha huko. Pili atafanya kiota chake na kuzaa na kuotamia na kukusanya watoto wake katika kivuli chake, naam huko watakusanyika tai kila mmoja na mwenzake. Kama tulivyoona, badala ya kukaliwa na watu, watu wanafanya biashara, watakuwa wanakaa tu wale wanyama ambao wanakaa sehemu ambazo hazina malighafi yoyote, hazina namna yoyote ambayo binadamu unaweza ukaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uangamifu kutoka kwenye mabomu ya nyuklia. Anakuambia tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hayo wote atakayosema kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa inaenda lead, anakuambia read from the book of the laws, none of this will fail, kwamba yote haya tuliyosoma huku juu hakuna hata kimoja ambacho kitafeli. Kama vile Waswahili wanavyokuambia unafeli kakaangu, hakuna unabii hata mmoja ambao utafeli. Na unaambiwa kwamba kama tulivyosoma kwenye Isaya 14 kwamba siku zake zimekaribia, kwa sababu sasa hivi ndo kilichopo kwenye taarifa ya habari. Kwa hiyo hiyo inamaanisha ni end time prophecy, ndo kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Kama vile Mungu anavyokuambia hawezi akafanya kitu chochote pasipo kuwajulisha watu wake. Anakuambia hapana katika haya yote atakayekosa kuwapo, Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, na kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya, naye amewapigia kura na mkono wake umegawanyika kwa kamba, wataimiliki hata milele, watakaa ndani yake kizazi hata kizazi. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli. Baada ya haya mambo yote, tutaimiliki nchi yetu wenyewe ambayo ni nchi ya Israeli. Hapo itakuwa imeshasafishwa, kwa sababu mabomu ya nyuklia pia yanakuwa ni kama cleansing agent, kwa sababu kule Marekani kuna masanamu ya kutosha. Ile Marekani kwa mfano, ukienda kuangalia YouTube ile Marekani ilivyojengwa, ile Washington DC, yani zile structure, jinsi ramani zake zilivyojengwa, mitaa yake yote, yani kuna ni kishetani tu. Kuna yale yanaitwa masimbo au alama za kifrimasoni, kila kitu, kila mitaa, vipimo vya mitaa zote zimejengwa kwa alama ya kifrimasoni. Kuna masanamu mbalimbali ambayo yanatukuza miungu ya zamani mpaka miungu ya Kanani. Kuna juzi hapa walijenga mpaka ule mnara wa Babeli upo pale. Nadhani sijui wale ni Amazon ndio walifanya hivyo. Kuna kila kitu, unaona. Kwa hiyo moto huwa unafanya ni kama vile unasafisha. Ndio maana hata mtaani ukionaga wakikamataga mchawi, vile vitu vyake wanavichoma kwa moto, Kwa sababu yale maroho yanaunguzwa na ule moto, unaona. Kwa hiyo na ile ardhi ya Israeli, kwa sababu wazungu wamekaa pale, kwa hiyo imeshachafuka tayari. Wazungu ambao wanaongea ni wana wa Esau, kwa hiyo na ile itasafishwa, tutakapoenda kukaa pale itakuwa ni safi kabisa. Kwa hiyo nitamalizia na Amosi, nilikuwa naongelea Amosi 3:7, anakuambia hakika Bwana Mungu ambaye ni Yehova Hashem Yahshai hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo sisi ndio tupo kukuambia siri za Biblia. Bozra au Marekani ambao ni mji mkuu wa watoto wa Esau ambao kwa hivi leo wanajiita wazungu, huu karibu kuangamizwa. Itakuwa ni kama vile mtu anavosaga zabihu, ambaye huyo atakuwa ni Yahawashai. Kwa hiyo Yahawashai ataiangamiza Marekani kwa namna tatu, kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni kupitia mabomu ya nyuklia, namna ya pili ni kupitia chariot ambazo itakuja itakuwa na shoot laser beam kama ulivyoangalia movie ya Independence Day. Kama hujaangalia movie ya Independence Day, nenda kaangalia trailer zake, jinsi lile li chariot ambao wazungu wanakuambia wale ilikuwa ni mahali ilikuwa inatema moto. Unaona? Hiyo ni namna ya pili. Namna ya tatu, Mungu ataiangamiza Marekani kwa kupitia manabii wake, kwa sababu atawapa spiritual power. Unaona? Kwa hiyo nimefika mwisho wa somo, ninatumai umepokea kitu. Huyu alikuwa ni Yoakim Yashaya kutoka GMS Tanzania. Tukutane kwenye somo jingine.